Mifano hai ya wachezaji ambao wametoka championship na timu zao wakawa vinara wa mabao na walivyofanikiwa kuipandisha timu Ligi Kuu Tanzania Bara wakafanyiwa mabadiliko, yani ikimaanisha kwamba wakaletewa wachezaji wengine wenye kaliba kama ya kwao.
Kwa msimu wa kwanza inakuwaga ni ngumu. Sawa, kwa msimu wa kwanza. Yaani mfano timu inapopanda pale JKT Tanzania inapanda msimu ujao. Msimu wa kwanza inakuwaga ni ngumu kufanyia mabadiliko. Huwa wanaongezewaga tu wachezaji wengine kwa ajili ya kumsaidia, kwa ajili ya ushindani wa ligi. Lakini akiendelea kuwa katika ule ubora ataendelea kusalia. Akishuka katika ule ubora ndio anaanza kumsadikia kwamba ubora wake ni wa championship sio wa ligi kuu. Kwa hiyo msimu ujao anaweza kuwa akaanzia benchi au akaondolewa kabisa.
Unajua pia ubora wa mchezaji sometimes unashuka kwa sababu ya kukaa benchi. Yaani mwalimu anaweza tu akaona mchezaji, "Ah, huyu mchezaji mimi sio chaguo langu." Akaanza kumweka benchi. Akianza kumweka benchi automatic uwezo wake utapungua.
Lakini hapa tukumbuke Alex, tunazungumzia key players,
Yeah.
Yeah.
wachezaji muhimu, mfano kama Edward Songo.
Unajua
Panga pangua, Mwalimu Malale 50 lazima mwanzishe katika kikosi.
Ama mpango.
Sasa mchezaji kama huyo mwenye kaliba kama hiyo unaanzaje kumwanzisha benchi labda? Ama
mfano sasa hivi, si unamwona Edward Songo anafanya vizuri.
Kabisa.
Akija kocha akimweka nje mechi tatu mechi nne, tutarudi tutasema uwezo wake umeshuka. Lakini nani anafika uwanja wa mazoezi kuangalia kweli uwezo wake umeshuka au hujashuka?
Na anaanzaje
Kuna muda
Lakini
kumweka nje?
mwalimu ndo anasababisha uwezo wa mchezaji unashuka.
Alex.